The Kenya Defence Forces have been deployed to Mombasa to assist in an emergency demolition of a 10-storey building at Kilifi Corner. The building, which has been sinking, is raising serious safety concerns for surrounding residential and commercial buildings. As such, residents living within 1.2 kilometer radius from the building have been asked to vacate their homes to facilitate the 8-hour-long exercise. And as Francis Mtalaki reports from Mombasa, patients at the Coast General and Referral Hospital have been evacuated ahead of the planned demolition.
5 days after a 10-storey building began sinking, the government has approved the demolition of the structure. The 8-hour exercise to be undertaken by the Kenya Defence Forces will begin Wednesday morning.
Watu wote will have to vacate. Hii haitodhuru nyumba yako, lakini ule mtikiso ambao kwamba utakao kuweko utasababisha athari ya masikio yako. Kila ukiwa karibu, wale wanaofanya kazi hii wanavaa vitu ambao kwamba vinawastiri, na sio pamba ukasema kuwa unaenda kujieka.
The exercise is expected to affect mosques, schools, commercial and residential buildings located within 1.2 kilometer radius. As such, all residents within the area have been asked to vacate their houses to allow a safe operation. The affected areas include Kona Kilifi area, heading to Marikiti Market, Jomo Kenyatta Avenue to Sabasaba area, and Ronald Ngala Road up to Nyali Bridge. Nyali Bridge will be closed from 7:30 a.m. to facilitate a 4-hour controlled demolition.
Lile vumbi litakalotoka, haswa mtu mwenye mtoto, mtu mzima, litaanza kudhuru mapafu yenu. Hii ni bomu. Jumba hata likianguka, kuna uwezekano chuma, mawe kuweza kuruka. Ikiruka, kuna uwezekano wa kuweza kukupiga wewe, kwa sababu ulikuwa pahali ambapo kwamba inafika.
Critical patients at the Coast General Hospital have been transferred to other hospitals ahead of the planned demolition.
Piga mabomu watu wote wahame mpaka bridge ifungwe salala.
Hiyo ni wapi
Hii nini hii balai? Mpaka markiti mfunge, la ilaha illallah, haijatokea ulimwengu wote huu.
watu
Ziko njia nyingi za kudemolish nyumba, si lazima ati tutumie, ziko njia nyingi sana, unaona. Lakini hii ni mambo sijui ya kuevacuate about 5,000, 15,000 individuals. Mutawa evacuate wapi hao watu? Where will you take them?
Wataka kama ni kesho watuangalie mahali watatuweka na watupe security ya kutosha, sio wasema watapiga mabomu, watu wataumia, watafanyaje? Itakuwa mambo yale kwa yale, hakuna jambo la malizika hapa.
Please, musianze ukaidi. Ikiwa tunatoa watu mpaka wako ICU kutoka kwa vitanda vao, wewe ni nani ambaye kwamba una afya yako usitoke?
After the demolition, an operation will be undertaken to establish whether 33-year-old Yusuf Abdi Ali, who is missing and captured by this CCTV camera, is stuck at the building. Yusuf was heading to a nearby mosque less than 2 minutes before the building collapsed, and the family are yet to trace him. Francis Mtalaki, Citizen TV, Mombasa.